Hapa na kuhitimisha taarifa hizi mbalimbali za Morning Express, tuangazie yanayoendelea kule kwenye taarifa za kimataifa mchungu. Na juzi tulizungumza hapa ile kanusho la Irani, wakikanusha ile taarifa ya JD Vance kwamba hakuna majadiliano yaliyozungumzwa yoyote kuhusiana na ukaguzi wa urani.
Ndio. Ndio.
Sasa jana mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic Rafael Mariano Grossi amesema wakaguzi wa shirika hilo wanatarajiwa kutembelea vituo vya Irani vya shughuli za kurutubisha madini ya urani hivi karibuni. Sasa hatua hiyo ni sehemu muhimu ya makubaliano ya maelewano kati ya Marekani na Irani yanayolenga kupunguza mvutano na hatimaye kumaliza mgogoro uliopo. Hata hivyo, Irani imesema haitambui ziara hiyo.
Kabisa. Na katika makubaliano ambayo kimsingi alikuwa anaendelea kule Switzerland, ulikuwa ni mpango sasa wa kila nchi, kwa sababu lazima tufahamu kwamba mpango wa nuclear ulikuwa sio katika hoja 14 ambazo zinajadiliwa. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba ni kujaribu kutengeneza tume ambayo inaitwa Technical Committee ambayo sasa itaenda kuna hivyo vituo vya Irani, vituo vya Fordow, Isfahan na Natanz kutazama sasa, je, Irani wameendeleza au wamefikia kinachoitwa hilo silaha, kutengeneza silaha za nuclear. Lakini wakati huo huo sasa kipindi mkuu wa tume ya taifa mkuu wa tume ya atomiki anazungumza, upande wa Marekani vile vile Trump ameambiwa amalize vita katika mabunge yote mawili ya Senate pamoja na Congress, kwamba wamepiga kura kwamba wanataka Irani vita ya Irani iishi Mashariki ya Kati, kwa sababu kwa maoni ya umma ambao kinachoitwa public opinion, kwa kweli watu wengi wamekuwa hawataki vita na wapo tayari kuingia wapi? Kuingia vitani. Kwa sasa wakati tume ya atomiki inaenda, vile vile imepelekea Trump kuendelea kupingwa. Na Trump kama kawaida yake ametweet, amesema kwamba anashangaa hawa viongozi kuna mabaraza ya wawakilishi baada niunge mkono baada ya kipindi kirefu Irani kukaribia kufikia nguvu za nyuklia, wao wamekuwa wakinipinga. Sasa kupingwa kwa Trump ina maana gani na kuelekea kwenye haya mazungumzo? Mpaka sasa hivi tumefikia mahali pazuri kwa kweli kwenye mazungumzo ya Irani pamoja na Marekani. At least tumeshuhudia kwa mfano zaidi ya dola bilioni 6 zishapelekwa Irani. Lakini vile vile kuna huu mchakato sasa mlango bahari wa Hormuz kuweza kuachiwa. Lakini zaidi sana kuna hiyo sasa kukubaliana kwa kwenda kwa tume ya kimataifa ya atomiki kwenda kuchunguza. Sasa hoja hapa sasa ni Israel aendelee kutulia. Yaani mimi mpaka sasa hivi sina hofu na mazungumzo kati ya Irani pamoja na Marekani. Ila nina hofu dhidi ya Israel ambao kumbuka wao wanaweza wakaanzisha vita na Lebanoni muda wote. Na kumbuka kuna moja ya makubaliano, hitaji la kwanza kuna makubaliano ni kwamba ceasefire lazima ihusishe washirika wangu wa kikanda. Yaani ceasefire kati ya Irani pamoja na Marekani dhidi ya Israel lazima ihusishe Lebanon. Kwa mtego hapa ambao anao Marekani sio kuhusu nuclear. Kwa sababu nuclear kutokana na tume ya atomiki ishasema kwamba Irani hajafikia uwezo wa kutengeneza nuclear. Hoja msingi ni kwamba je, Israeli ataendelea kuheshimu makubaliano
Ya Marekani na Iran
ya Marekani na Irani ambayo inasema kwamba washirika wake wa kikanda, juzi na jana wanasema kwamba wao hawataondoka Lebanoni.
wasiguswe. Ndio nimeona hiyo.
Hawataondoka Lebanoni, wataendelea kukaa kwa sababu Hezbollah wanasema bado ni tishio dhidi ya usalama wao. Ukimsikiliza kiongozi wa Hezbollah ambaye alimrithi Sheikh Hassan Nasrallah, anaitwa Naim Qassem, anasema kwamba wanatakiwa waweze kuondoka katika Lebanon. Waondoke kabisa kwa sababu wanapoendelea kukaa itakuwa kama Syria walivyochukua milima ya Golan, au kama Jordan kipengine inaitwa Transjordan, kwa watakiwa waondoke. Sasa je, haya makubaliano wataweza kuheshimu? Kwa hapo ndo mtikisiko au mtanziko kwa kweli umefikia katika hatua hiyo hapo.
Haya bwana, sisi tuhitimishie hapo. Jana Trump kwenye mkutano wake na wafuasi wake akawauliza, jamani, vipi nigombee tena? Sikilize mzee wako Trump anauliza vipi jamani?
Little statement's too big to rig. Make it too big to rig, because these people cheat like hell. They cheat like hell, but we won it by a lot, and maybe we should run again. Should we run one more time?
Labda tunapaswa kugombea tena vipi jamani, mnatuonaje? Turejee?
Yaani Trump kwa mfano baki kwa zake Urusi au China huko au Afrika. Trump angegombea. Yaani kama Trump angekuwa China, Urusi au Afrika, Angegombea Trump.
Angerudi tena. Angegombea. Na angeshinda.
Ah, see.
Auliza watu vipi jamani?
Angebadilisha zake katiba.
Mnanionaje?
Kwa sababu unajua anaondoka. Unajua ana muda mchache sana anaondoka. Sasa mwisho wa siku anaondoka, da, sasa anaondoka afu unaiacha hii dunia. Ndio maana akaanzisha kitu kinachoitwa Board of Peace. Unajua Board of Peace yeye ndio mwenyekiti wa kudumu.
Mwenyekiti, maana atakuwepo, bado dunia anayo.
Atakuwepo. Dunia anayo, unaona. Lakini vile ana mpango wa kutaka agombanie JD Vance. JD Vance anataka agombanie kuwa rais wa Marekani mwaka 2028. Alafu Trump achaguliwe kama ni makamu wake wa rais. Alafu kwa mbele ya safari JD Vance ajiuzuru, alafu mwachie Trump. Kwa Trump atakuwa ameongoza kwa muhula mitatu.